Sherehe za kuadhimisha miaka 49 tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru zikiandaliwa, mji wa Mombasa haukuachwa nyuma, huku wito wa kudumishwa kwa usalama na maonyo dhidi ya makundi ya wahalifu yakichukua mstari wa mbele.
Kuna MRC, kuna nyuki, kuna chungwaya. Wananchi wamekataa.
Lakini baadhi ya wapwani hawakuchelea kuelezea kutoridhishwa kwao na kile wanachotaja kuwa dhulma za tangu jadi utawala wa mkoloni ulipotimuliwa.
Tumeona vile watu wanavyovunjiwa manyumba yao na wanaona kwamba huyu ndugu yangu amevunjiwa nyumba yake kwa sababu ati mtu amekuja na karatasi.
Baadhi ya yale wanayoelekezea vidole vya lawama.
Kumekuwa na unyanyasaji, hatukupata nafasi ya kiajira, ya kila kitu. Pwani twajiona bado tuko nyuma.
Shida za wapwani za kuchunguzwa ziko wazi, zinajulikana.
Our reason to celebrate will be the day that the person who is going to implement that new constitution, that is the time when we shall have every reason to celebrate.
Kundi la MRC ambalo limejitenga na visa vya uhalifu vilivyoshuhudiwa karibuni dhidi ya baadhi ya vituo vya polisi Mombasa, nalo linahimiza amani na usalama, lakini viongozi hao wanasema kesi dhidi yao imewaweka katika njia panda, hasa kuhusiana na kujisajili kama wapiga kura.
Haki yangu inaniambia nisichukue kura kwa sababu sijapata uhuru. Hiyo ndiyo kitu ambayo inawacha mpaka tunasema kwamba hatutaki kupiga kura ama hatutachukua kura.
Sasa ile serikali inakuja ya ugatuzi ndio mnasema hamtaki kuchukua kura. Kwani iko nini? Hatutaki watu wengine wapotoshe watu wetu.
Kwa muda mrefu malalamiko kadha wa kadha yamejitokeza katika wakazi wa pwani wakidai kwamba wao ni kama wanyonge ambao mali yao huliwa na matajiri au wajinga ambao mali yao huliwa na werevu katika fani mbalimbali za kimaisha. Maeneo mengine ambapo wito wa kudumishwa kwa usalama, amani na uhimizo wananchi kujitokeza kupiga kura ulitawala vinywa vya wahutubu katika sherehe za Jamhuri ni uwanja wa 64 kaunti ya Uasin Gishu na uwanja wa manispaa ya Embu mashariki ya Kenya, miongoni mwa maeneo kadha wa kadha. John Juma, KTN, Mombasa.